Tunaishukuru serikali kwa ajili ya kufungua haya majengo. Tulikuwa na shule moja ambayo ilikuwa ni shule ya Igama, ilikuwa na wanafunzi wengi wengi sana, lakini tukamshukuru pia tena wamefungua shule nyingine ya Juhudi. Kwa hiyo watoto sasa hivi wanasoma, wamepata siti nzuri kwa ajili ya kukaa, kila mtoto anajikalia na kujifunza. Tunaishukuru pia serikali na Magufuli ambapo anaendelea kutuendeleza pia.
Serikali ya sasa imefanya bidii sana katika kipindi cha miaka 5 hii kuweza kupanua hasa upande wa elimu. Tunafurahi kwamba tumepewa sekondari hizi, hasa sisi wana kijiji hapa, kwamba itatukua unafuu kwa watoto kuweza kusoma kwenda form 5 na 6, na kwamba zinakuwa nyingi, kwa hiyo kufikia malengo yao ya kufika form 6 inakuwa ni rahisi. Kwa hilo tunapongeza serikali.
Nashukuru kwa kupata hela hizi za EP4R ambazo kweli zimetusaidia sana katika halmashauri hii ya Mbozi, kwa sababu halmashauri ya Mbozi ilikuwa na shule moja tu ya kidato cha 5 na 6, lakini kupitia pesa hizi za EP4R sasa hivi halmashauri hii inaenda kuwa na shule zaidi ya 4, kwa maana ya kwamba tumepata pesa za EP4R tunaenda kukamilisha sasa shule 4, na hii shule ambayo tulikuwa nayo ya Vwawa Sekondari, jumla tutakuwa na shule 5 sasa za A level, na zote ziko hatua za ukamilishaji ambazo tunaamini kwamba muda sio mrefu zitaenda kukamilika na tutakuwa na idadi hiyo sasa za shule za sekondari za kidato cha 5 na 6. Lakini vile vile tunashukuru sana tena sana kupitia juhudi mbalimbali za wananchi tumeweza kukamilisha masoko mawili makubwa, soko la Vwawa na soko la Mlowo, ambapo soko la Vwawa tumekuwa na kitega uchumi kizuri, tuna vibanda pale si chini ya vibanda 415, na soko la Mlowo tuna vibanda zaidi ya 450. Vile vile katika halmashauri hii ya Mbozi sasa hivi tunaenda kuwa na kiwanda cha makaa ya mawe. Mnaweza mkakumbuka kwamba hapa Mbozi yanapatikana makaa ya mawe. Sasa tuna mradi, tumeshapata mashine ambayo tuko kwenye hatua za mwisho za usindikaji. Tutakuwa tunatengeneza sasa mkaa huu wa kupikia kwa kutumia makaa ya mawe na badala ya kuendelea kukata miti na kuharibu mazingira. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza kutengeneza huu mkaa ambao tunaamini kwamba tutautangaza na watu wengi watauona namna ya kutumia, ambao matumizi yake ni mazuri zaidi ukilinganisha na mkaa huu wa kutumia miti. Miradi ya kimkakati, mtakumbuka kuwa waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais alivyokuja hapa mwezi wa 10 alitupatia heka 50 za ujenzi kwa ajili ya kujenga stendi pamoja na soko la kimataifa. Sisi kama halmashauri tumeshashirikiana na watu wa TBA, wameshakamilisha michoro yote na sasa hivi tupo kwenye hatua za kusubiria pesa kutoka hazina ili kusudi miradi hii mkakati ya stendi pamoja na soko iweze kuanza. Pindi tu pesa zitakavyoletwa, tutaanza kusimamia huu mradi kwa juhudi kubwa sana ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.